Kitendo cha wakati unapokuwa unaendelea na tendo, alafu unajikuta baada ya kumwaga tu raundi ya kwanza unapata uchovu mzito, na baadhi ya wanaume unakutana na usingizi unafuatia. Hii hali sometimes huwa ni hali ya kawaida. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu mara nyingine hali hii inaweza ikatokea kutokana na uchovu wa mwili, lakini vile vile changamoto hii inaweza ikasababishwa na kuna migogoro kati yako wewe na mwanamke wako, au kuna mambo ambayo yamesababisha akili yako ishindwe kutulia vizuri wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo jambo la namna hii wakati huo linaweza likawa ni la kawaida. Lakini hii changamoto bado inaweza kusababishwa na changamoto ya homoni ya testosterone kushuka kwa kiwango kikubwa, kwa sababu homoni ndio inayoruhusu hamasa ya tendo la ndoa. Homoni ndio inasababisha msisimko uwe ni mkubwa kwenye uume. Kwa hiyo homoni inaposhuka, kuna uwezekano wa kujikuta unapomaliza raundi ya kwanza maumbile yako yanalegea, na wakati mwingine ukashindwa kabisa kurudia raundi ya pili na usingizi ukafuata. Sasa hii hali inapokuwa imekuwa ikitokea endelevu, okay? Jambo la kwanza unatakiwa ujikite zaidi katika kutambua nini chanzo kinachosababisha uchoke baada ya kumaliza raundi ya kwanza. Ukishatambua hivyo, jambo lingine ambalo unatakiwa kufuata ni kupambana na hicho chanzo, alafu baada ya hapo angalia hali yako itaenda vipi. Ikiwa kama utagundua mfano labda ni kuwa na stress au msongo wa mawazo, umeepukana na hiyo changamoto ya kuwa na msongo wa mawazo alafu bado hali yako ikaendelea, basi fanya vitu vifuatavyo. Chukua ile asali alafu changanya na ile tangawizi ya kusaga, alafu tia na ile vitunguu swaumu na mdalasini kidogo, alafu tumia kijiko kimoja asubuhi na jioni. Fanya hivyo zaidi ya siku 10 mpaka 20, alafu angalia maendeleo yako yatakaaje. Ukiona haupati mabadiliko yoyote, basi hii changamoto itakuwa imesababishwa na tabia ulizowahi kuzifanya huko nyuma na zilikuathiri kwa kiwango kikubwa, hali ambayo itahitaji tuweze kuwasiliana na kujua changamoto hiyo ni kubwa kiasi gani, ili kujua nini cha kufanya kulingana na ukubwa wa changamoto yako. Tutafanya matibabu, utarudi katika hali yako ya kawaida na hata zaidi ya vile ulivyokuwa mwanzo. Karibu, nikutakie wakati mwema.